Mjadala kuhusiana na uwekezaji wa bandari nchini Tanzania baina ya serikali ya Tanzania kupitia mamlaka ya bandari Tanzania TPA pamoja na kampuni ya DP World kutoka Dubai unazidi kuwa mkubwa. Kuna mijadala mbalimbali ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania. Mijadala hiyo imekuwa ya moto sana, ambayo inaonekana wakati mwingine kwamba inawaweka wananchi kwenye utata katika kuamua kuhusiana na mustakabali wa suala hili la uwekezaji. Watu ama wadau ambao wameonekana kwamba wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na mjadala huu ni pamoja na wanasiasa, waandishi wa habari, wanaharakati pamoja na viongozi wa dini. Sasa haya yote kwa pamoja ukija ukayachukua ukayahusanisha pia na yale ambayo yanazungumzwa na viongozi wa serikali, wakati mwingine yanawaweka kwenye mizania ambayo wananchi wanashindwa upi ni usahihi na upi si usahihi. Mbele yangu ni naye mwandishi wa habari mkongwe hapa nchini Tanzania, anaitwa Moses Mathew. Moses amekuwa na mchango mkubwa sana katika mijadala mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea hapa nchini. Naitwa GB Pazo, hii ni BMG Online TV. Tutazungumza na Moses Mathew atuambie swala hili haswa bila ushabiki wa upande mmoja, uhalisia ni upi, wananchi wawe na matumaini gani ama mategemeo gani, lakini serikali ifanye nini kuhusiana na haya ambayo yanazungumzwa ili hatimaye tuweze kuwa na makubaliano ya pamoja kama Watanzania kuhusiana na swala la uwekezaji wa bandari nchini Tanzania.
Kwenye hili Bwana Binagi, naweza nikazungumza, ni kweli imekuwa mjadala mrefu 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 ambao unaonekana utachukua muda mrefu kuweza kurudia au kurejea katika hali yake ya kawaida. Kinachoonekana hapa, kuna vitu vile tunachanganya au vine. Kuna kitu kinachoitwa disinformation au upotoshaji katika masuala haya ya mikataba na mradi wenyewe. Ni kwa nini imekuwa ni ajenda kubwa? Wengine wakisema kwamba watu mnakurupuka kwa sababu sio mara ya kwanza serikali inabinafsisha au kuwekeza katika bandari hiyo. Mwanzoni ilikuwa TICS na sasa ndio hiyo DP World. Lakini kinachoshangaza sana ni upotoshwaji wa jambo lenyewe, na upotoshwaji unatokana na watu kutokujua zaidi kina, hawana zile habari ambazo zinatoka kwenye vyanzo sahihi ambavyo vingeweza kuweka wazi ni kitu gani kinachoendelea. Lakini wakati mwingine kwenye serikali kuna usiri ambao mimi naweza nikauona usiri ambao upo na unaendelea, na bahati mbaya sana Mtanzania wa sasa si Mtanzania wa miaka ya 1960. Na hiki kinachoendelea mimi naweza nikasema ni kuamka kwa jamii ya Kitanzania kwamba wameweza kuelewa, vyombo vya habari vimeweza kuwaelimisha watu na kuweza kufuatilia vitu hivyo, wameamka wanasheria. Lakini mimi ninachokiona hapa ni maslahi ya watu yamekanyagwa. Unaona kuna watu wanajitokeza sana kuliongelea kwa fujo sana swala hili la mkataba wa DP World. Ni kwa nini wanaliongelea zaidi? Wana maslahi gani? Kuna vitu ambavyo vimekuwa havina sintofahamu kama nilichokisema, kuna disinformation na misinformation kwa kiasi kikubwa sana. Tuna upotoshwaji mkubwa, yani watu kuliko kueleza ule ukweli ili watu waelewe, tukajadili, tukawa na mjadala wa pamoja. Hakuna anayekataa uwekezaji, lakini kinachosikitisha ni pale kwenye uwekezaji kunapokuwa na usiri mkubwa. Kwa nini watu wanakanyagana? Wanasheria wameamka, serikali nayo kiasi kikubwa, hata polisi. Nimeona kiongozi mkubwa sana wa polisi anazungumza, mtu yoyote atakayeongelea mambo kama haya ikaonekana ni wanataka kuhatarisha usalama wa nchi, hatutasita kuchukua hatua. Ni kwa nini tutumie nguvu sana? Lakini vile vile ni kwa nini tuseme labda mkataba huo ni wa milele? Kwanza nikiri kwamba walio wengi sio wanasheria tunaojadili, lakini kuna wengine ni wanasheria, kuna wengine wamepitia mikataba hii, wameiona, wanajua athari au wanajua mafanikio yake. Mimi nijikite zaidi kwenye taaluma yangu ya uandishi wa habari. Kuna kitu ambacho nimekiona ambacho ni cha ajabu sana. Uandishi wa habari tunaita kwamba mwandishi wa habari anatafuta ukweli, anaweka ukweli hapo ili watu waweze wakaujua. Wakati tunasema a journalist seeks for the truth.
Huo ni msingi mkubwa katika uandishi wa habari. Sasa nachokiona sasa hivi kuna kitu tunachokiita kitu ambacho kimekuja ni information battle au tuseme mapambano ya kihabari, lakini kuna news battle, yani mapambano ya kihabari. Unajua kuna taarifa, mapambano ya kitaarifa ambayo ni misinformation, lakini kuna information battle, mapambano ya kitaarifa, lakini kuna mapambano ya kihabari. Ndio maana unasikia watu wengine wamekwenda China, wengine wamekwenda Dubai na huko na huko. Hii inaashiria nini? Ni kwamba kuna mashirika ambayo yameamka kuweza kutumia watu wa ndani kwa faida zao wenyewe ili kuweza kushindanisha hili jambo. Lakini tunajadili mpaka DP World amekuja, nani yuko nyuma yake? Unajua watu wengi wanajiuliza ni kitu gani kiko nyuma ya DP World? Nani anayewasupport? Kuna wanaosema kwamba DP World imeonyesha udhaifu mkubwa kule Uingereza. Sina hakika sana kwamba walifukuzwa Marekani, wakafukuzwa, sasa wamekuja kwetu. Ni hoja ambazo zinatakiwa zipate mustakabali wa nchi. Lakini kwa waandishi wenzangu wa habari, tunapofanya news battle, hii news battle imekuja na information battle imekuja kwa sababu ya economic battle. Hii yote ni mpambano wa kiuchumi, na tusipokuwa makini sana, ni lazima hii nchi yetu inaweza ikapata athari kubwa sana. Ni swala la kutulia, tujiridhishe, wazidi kujadili na kuleta hoja. Ni miaka mingapi ya kuweza kufanya huo mkataba? Kuna wengine wanasema kwamba hakuna mahala pameandikwa ni miaka, ni maisha, ni nini, sawa, lakini situkae pamoja tujadiliane, tupate mwafaka ili taifa letu libaki kwa salama. Bandari ni kitu ambacho ni nyeti sana, ni very sensitive. Ni ambapo mambo mengi yako pale bandarini, na bandari ni uchumi. Ukiangalia nchi ya Uholanzi ambao Holland, Wafaransa wanaita Pays-Bas, ni kwamba wao uchumi wao mkubwa sana unatokana na nini? Na bandari. Na ukiangalia hii bandari yetu ni priority kwamba tunaweza tukaendesha nchi kama tungesimamia vizuri bandari yetu na nchi yetu kiuchumi ikaendelea. Lakini tunafika mahala ule uzalendo, kila siku tunaimba uzalendo, uzalendo, uzalendo. Unaposema uzalendo una maana gani? Uzalendo ni ule wa kulinda nchi yako isipate athari ya aina yote, na wala si adui akapitia nyuma na kuweza kuanza kuleta mtafaruku na sintofahamu ndani ya nchi. Sasa kinaashiria nini? Na ni kwa nini ni sasa hiyo DP World imekuja kwa sasa hivi? Kwa nini sasa hivi? Mnafahamu kwamba tunaelekea uchaguzi mkuu. Uchaguzi kwanza, tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini 2025 tuna uchaguzi mkuu. Pengine tunaanza kufanya maandalizi ya kwanza kupambana na kusuguana kwa sababu ya uchaguzi ujao. You never know. Lakini vile vile kuna watu wengine wanasema, kuna watu wengine wa take up advantage. Kuna watu ambao kila siku tunazungumza the group of haves, lile kundi la walionacho na kundi lile la wasionacho. Sasa wasionacho ndo wameamka, wanaanza kuangalia hawa walionacho wanataka kutupora na kile ambacho tulicho. Mimi sijui, lakini huo ndo mjadala na ndiko tunakuelekea. Sasa pengine hili swala sio swala la kuona kwamba ni la mzaha mzaha. Inabidi serikali, kama watu wamepiga kelele, ni lazima tufanye utafiti ni kwa nini watu wamepiga kelele, na kama wamepiga kelele ni kwa nini. Unajua kuna vitu watu wanaweza wakaleta mjadala wakautupa mtandaoni ili kuweza kuangalia upepo uko namna gani. Pengine kuna mtu amesukuma. Kwanza mimi nimpe sifa huyo aliyechukua huo mkataba wa DP World na serikali yetu ya Tanzania, hasa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, akautupia pale. Umetufungua macho ili tuweze kujua. Unajua ukitaka kula na kipofu usimguse nini? Usimguse mkono. Kwa hiyo pande zote zina hoja. Tujadili kwa maslahi mapana ya nchi, sio kujadili kwa sababu ya mtu mmoja anakwenda kufaidika. Manake hii yote inatokana na nini? Ni wasiwasi wa wananchi baada ya kuona baadhi ya watu walio wachache wana madaraka makubwa, wana pesa nyingi ambazo hazina nani. Na hii nchi Bwana Binagi, watu hawana hela. Sasa watu wanapoona na vitu vingine vina nani, ina maana aliye nacho atazidi kuwa nacho na asiye nacho atazidi kutokuwa nacho. Sasa how to fill the gap, tunazibaje hili ombwe lililopo kati ya masikini na tajiri? Hiki ndicho kinachoendelea hapo. Lakini mimi ningewaomba ni kwamba mijadala yote mara nyingi inakuwa na mwisho wake, na watu wanasimama na swala moja ambalo linaleta mustakabali na wa umoja wa kitaifa. Kuna wengine wanazungumza kwa nini bandari ni Tanzania tu, Zanzibar haiguswi. Kuna mambo mengi, mambo mengi. Sasa hoja kama hizo sio za kubeza. Hoja kama hizo ni za kushughulikia. Hoja kama hizo watu wanaleta hoja, si kwamba ukiwa serikalini kwamba una akili nyingi kuliko walioko huku. Inawezekana wewe una madaraka pale, lakini kuna watu wasio na madaraka wanaona mbali zaidi. Sasa kama na wanasheria wameamka wanaanza kuongelea swala kama hilo, ni lazima tufike mahala tujadiliane kimsingi. Mtu akijadili ukaanza kumuita kwamba hizo ni siasa, hey, kuna watu wametumwa. Hapana, wametumwa, wameshathibitisha kama wametumwa. Hebu tupe basi scenarios zinazokuonyesha kwamba watu wametumwa. Huja prove beyond kwamba kuna watu wametumwa ili kuweza kuharibu hivi. Na okay fine. Na serikali kwa serikali, upande wa serikali watu wanafikiria kwamba serikali nayo inafanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Tuna uhakika gani? Tumefanya utafiti gani ili kuweza kujua kama serikali imefanya makusudi mazima kuweza kufanya, kuna baadhi ya watu ni mafisadi? Ni lazima tujiridhishe. Tawala mbalimbali zilizopita, kuna tawala mojawapo iliwahi kusema kwamba mtu akisaini mkataba kama huyu akili yake ipimwe, kwamba ni vitu ambavyo vinakwenda vinaleta sintofahamu. Usifikirie wewe leo, fikiria kizazi kijacho cha miaka na miaka ya mbele, kwa sababu iko siku tutafika mahala tuanza kuhukumiwa na watoto na wajukuu tuliowazaa, watoto tuliowazaa na wajukuu zetu. Kwa hiyo lazima hii kitu lazima tusimame kidete na kuambia watu ukweli. Sio kwamba tunafanya kitu ambacho hatujaongea ukweli. Hivi ni kwa faida ya nani unapodanganya? Kama kuna udanganyifu kwa kweli, na nilichokigundua ni vita ya kiuchumi sasa imeanza. Kila mmoja anasema sasa, na mimi ni mahala pangu hapa ndo pakula. Sasa kama waandishi wa habari tunanyanyuka, wanaharakati ndio imekuwa ndo sasa ndo wakati wao. Nani yuko nyuma ya hao watu wamekwenda China? Nani yuko nyuma ya hao watu ambao wamekwenda Dubai na sehemu zingine? Nani yuko nyuma yao? Kwa hiyo tufike mahala, hii nchi sio ya mtu mmoja, hii nchi ni ya watu wote, kwa sababu huwezi kusema kwa unapata neema, lakini yote tumesoma kwenye ethics wanasema okay fine, does means justify the end? Hata kama tutafanya hivyo ndio mwisho wa kila kitu, ndio tumesema kwamba sasa tutatajirika, hakuna mtu atakayetugusa. Nini hapa sasa? Nini matokeo yake mwisho wa siku katika mijadala hii? Pengine chonde chonde tufanye vitu ambavyo haviwezi kutuletea hatari na kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Mimi nadhani hicho kitu ingekuwa kizuri, ila kwa waandishi wa habari wenzangu, mwandishi wa habari anakuwa kitu anachokiita impartial, hana mahala popote aliposimamia. Na waandishi wa habari ndo tulitakiwa tuonyeshe njia. Jamani, kinachofanyika ni 1 2 3. Serikali na watu wake wanaposhindwana, waandishi wa habari tunasimama katikati, tunaonyesha jamani, njia ni hii, ili tuonyeshe njia, ili mjadala uwe mpana, ili mjadala ulete mustakabali wa taifa. Si kwamba waandishi wa habari ni kwenda kuwa kuchochea wala kufanya vitu ambavyo unakudanganya au kupotosha. Hapana, hatukubali upotoshaji katika swala la tasnia hii ya habari. Waandishi wa habari tutaendelea kuheshimika kama tutaleta vitu ambavyo ni kwa maslahi ya watu, tutaheshimika sana. Lakini kama waandishi wa habari tutakuwa ni sehemu ya watu ambao wanataka kukwapua uchumi wa nchi, yani wao tunasema, yani kuna watu ambao wameonekana Kiingereza, kuna lugha moja ya kiuchumi ya Kiingereza tunazungumza migrant people, yani watu ambao pesa zote wanatamani ziwe za mifukoni mwao, familia zao, jamaa zao, ndugu zao, yani kila kitu kiwe mikononi mwake, hataki mtu mwingine apate. Yani yeye ndo kila siku awe na maisha mazuri, wengine wasio na maisha mazuri. Hakuna atakayekubali kitu cha namna hii. Sasa chonde chonde watu, serikali kaeni, wanasheria tukae, waandishi wa habari tukae, wananchi wa kawaida tukae, tulijadili tunatokaje hapa ili tupate ile way forward. Sio kuitana majina wamekwenda kupiga, sio tunafanya majina haya hayana akili, kwa tufanye hivi, kwani ana faida gani? Hapana, hatuwezi kufanya jambo ambalo kwa kweli kimsingi kama mnaona jambo limejadiliwa sana na watu, whether wanajua au hawajui, Sasa hapa ndipo awareness inatakiwa, ndipo elimu inatakiwa itolewe ili watu wafahamu. Watu wanabisha kwa sababu hawaelewi. Wakielimishwa pengine awareness ikiwa kubwa, pengine inaweza ikaleta mustakabali mzuri wa taifa hili. Lakini kwa kadri na mwenendo unavyoona tunavyokwenda, wewe anatoka hapa anaitwa China anakimbia, wewe anaitwa Dubai anakimbia, na ni watu ambao tuliwategemea kwamba wanaweza wakatusaidia. Mimi sioni kwamba tunatenda haki. Hapana. Hii tukatae, tukae chini, tujadiliane, kama ni sheria tufundishwe hizi sheria, tuonyeshwe, kwa sababu watu wanahoji vitu vya msingi, wanauliza vitu ambavyo wanaona ni vigumu. Lakini bahati mbaya sana nchi hii ina wasomi wababe sana. Yaani msomi mzuri ni yule anayechakata na kutafsiri jambo fulani kutoka kwenye akili yake na kulipeleka kwa mtu mwingine ili aweze kumwelewa. Lakini kushaona msomi ambaye hawezi kutafsiri jambo, basi ni tatizo. Sasa kama masuala ya kuitana ambaye haoni ya nani aende kaishi Burundi, ambaye haoni hafai aende kokote kule, hatuwezi kupelekana kiubabe namna hii. Tumekuwa tukiongea haya mambo na yamekuwa akitokea. Haya nishawahi kuongelea masuala ya mafuta, lakini tulionekana kama sisi tunaongea tu, lakini impact yake tulikuja kuiona. Sasa tunauziba ufa kabla hatujaujenga ukuta. Kwa hiyo kwa kweli kwenye hili, huu mjadala mtu anayeona kama ni mjadala mdogo, kwa kweli atakuwa anajidanganya, ila kuna upotoshaji mkubwa ambao ndio litaka tukae. Kwa nini tunafanya upotoshaji? Kwa nini tunadanganya? Kwa nini tuna taarifa ambazo vita ya taarifa na vita ya habari. Huyu anakwenda huku China anakuja kumparangua aliyekwenda Dubai. Hapana, hatuwezi kufika huko. Kwa sababu aliyekwenda Dubai atakuja kumtetea mtu wa Dubai. Aliyekwenda China atakuja kumtetea mtu aliyekwenda China. Matokeo yake, what the end result yake ni nchi tunaifanyaje? Tunaigawa. Na hatuko tayari, we are not ready Tanzania to become a banana republic. Siku zote nasema Tanzania haiwezi kuwa a banana republic. Banana republic, mtazamaji wangu, ni nchi ambayo inaongozwa bila kuwa na sheria, taratibu na misingi yote. Yaani kama ni sahani ya dongola ikipasuka chini, kila mtu achukua kipande chake mwenye nguvu. Sasa jamani, kwamba Tanzania tu kwamba ni survival for the fittest? Hapana. Kwamba mwenye nguvu ndio atazidi kuishi, asiye na nguvu apotee. Hatuwezi kufika huko. Natahadharisha. Na hili nalizungumza toka moyoni mwangu. Sijazungumza muda mrefu kwa haya mambo, amezungumza sana, lakini nilikuwa nikitafakari. Lakini na rais wetu awe flexible. Rais, unapokuwa umedanganywa katika masuala ya mikataba au umepotoshwa au watu wamekengeuka kaingiza mkenke, una uwezo ulikuwa umeassent ukaenda ukabatilisha kile ulichokuwa umekisaini. Kama unaona kuna sintofahamu kubwa sana, ukakipa muda tena ili watu wafanye study za kina ili waje na majibu ambayo ni ambayo yanaendana na sasa hivi na mahitaji ya sasa. Lakini tukiacha hivyo, tunashauriwa, tunachukua hatua. Mimi sidhani kwamba hii kitu ni nzuri. Mama anafanya kazi kubwa sana, tunasema naupiga mwingi, ni kweli, lakini hiki ndio kigezo. Kuna mambo mengi yameshajitokeza ambayo yanamfanya binadamu hata akiona kamba tu anajua ni nyoka. Kwa hiyo mtu aliyeshatendwa lazima ashtuke, ni kama tumeshaguswa kwenye mboni. Kwa hiyo ninawatahadharisha watu migre people ambao wanataka kuendelea na kusema kwamba hapa ndo penyewe, wajue dunia ishabadilika, wananchi walishabadilika. Kwa hiyo lazima utoe maelezo ya kutosha ili watu wakuelewe. Sasa ukiona huu mtafaruku ni kwamba watu wameshindwa kueleza, kuleta hoja ambayo watu wanaielewa ili waweze wakaidiscuss ili iishe. Hii haiwezi kuisha kama hatutakuwa na nia dhati ya kuzungumza ukweli na kutuweka wazi. Hii kitu haiwezi kuisha. Kwa hiyo itafanya hata kuwa na wasiwasi na utawala ukawa unapata shida, kwa sababu utakuwa unaelekeza maelekezo lakini watu bado wanafanyaje? Wana resist. Wana resist kwa nini? Kwa sababu hawajapata maelezo ya kutosha. Kuna watu wengi tulikuwa tunawaamini. Unamkuta akienda huko akirudi yeye ana support DP World. Hiyo DP World kuna nini? Hakuna mtu anayekataa DP World. Lakini nachokiona sheria hatuzijui. Sasa katika sheria, wanasheria nisaidieni.
Mnapokuwa darasani wanasema does law talk or talk of law? Sheria inasema au ni matakwa ya kisheria? Unaelewa? Vitu kama hivyo lazima tunavichanganua na kuvieleza. Ukitoa hoja watu wakakuelewa, ni dakika mbili tu watu wamekuelewa na hawawezi kuwa na doubt. Lakini kama ni vitu ambavyo vina ujanja ujanja, lakini nimeanza kuona kwamba watu wananyanyuka, wanazungumza. Mwanzoni wakawa waongee, lakini wana sheria, wabunge, unaona, wanaanza kuongea, lakini unayoongea yamewaingia wananchi. Jaribu kutafuta kitu ambacho kitakachosaidia watu kuweza kuongea na kuelewa. Hakuna mtu aliye na nia mbaya, nchi ni yetu wote, na hakuna mtu ambaye amezaliwa London au Uingereza, sio nchi yetu. Hata kama amezaliwa kule, wewe origin yake ni wapi? Ni Tanzania, na utakuwa Mtanzania na utakufa ukiwa Mtanzania. Kwa hiyo nadhani hii nchi yetu ni lazima tuilinde kwa gharama yoyote. Nakumbuka Mwalimu Nyerere aliandika kitabu cha binadamu na maendeleo. Ukienda ukurasa wa 38 unakwambia kama kuna geti lipo sehemu ambapo tunatakiwa tuingie na ni lazima tuingie, tutalivunja hilo geti ili tuingie. Sasa watu wanachokifanya, wameshaamua kwa sababu wameona hakuna jinsi, ni lazima waongee. Sasa hapo ni lazima sasa serikali na watu wake na watu wengi waliosoma, lakini kwa sababu ya ubabe ndio tunashindwa kuambia watu kile kitu kinachonani. Jamani, tuongee, tuambie watu na watu wakielewa wala hawana shida yoyote. Inawezekana ni uelewa mdogo sana wa kisheria, hatujui. Uelewa mdogo wa hatuna information. Unajua we are less informed kwa kweli. Hatujui chochote. Tujulishwe ili tuondoe hii balaa ambalo liko mbele yetu. Kwa sababu tukiendelea hivi, hata ODP wote akiona kuna matatizo, hawezi kuwekeza sehemu ambako anaona kuna matatizo. Lakini ukijaribu kusoma, jana nilikuwa namsikia Balida anazungumza angalau kidogo kidogo, nilikuwa nimeanza kumuelewa ni nini, lakini tusiwe na tendency ya kutaka kudanganya Watanzania. Tunasoma vitu vingi sana. Watanzania tumesoma vitu vingi sana. Na mimi nimesoma vitu vingi sana. Ndio maana ukinipeleka kwenye uchumi kidogo na dokoa, ukinipeleka kwa masuala ya social ethics, huko ndo tulikosoma. Ni sawa, wanaweza kutumia kitu kwa Kiingereza wanaita kwamba deontology, teleology and the situation, kwamba sio kila ukweli ukiwa unajulikana ukweli useme ukweli. Unaweza ukauficha ukweli kwa sababu ya hatua nyingine ambayo unaona inaweza kuleta shida. Lakini sawa, yote yote kwa yote, haya ndio yanakwenda kuondoa kila kitu, ndio mwisho wa maisha yetu au ndio mwisho wa utawala wetu? Hapana. Tusiweke siasa kwenye haya mambo na tusione kama ni siasa katika mambo haya. Tujaribu kujadiliana, tutafika mwafaka. Tukiona mjadala umechukua muda mrefu, basi ujue kuna mahala, there's a problem somewhere, kuna shida sehemu.
Moze, mimi natamani kujua kitu kimoja. Tunasema kwamba uwekezaji ni kitu kizuri. Ukiwa kama mwandishi wa habari nguli kabisa. Okay, na wananchi wanachotaka ni ukweli. Unatamani kuona kwenye mkataba huu na hata mikataba mingine, nini kinakuwa wazi kwa maslahi ya Watanzania kwa ujumla? Nini kiwekwe wazi ili Watanzania waachane na hizi kelele
Watanzania wanataka uwazi. Kinacholeta shida hapa ni uwazi. Mkataba, hiyo agreement, hayo makubaliano au pax, makubaliano iwe pax sheria na nini, imetajwa, wanasoma. Sasa watu wanaposoma pale, hiyo kitu sio siri, iliwekwa kwenye mtandao, kila mtu ana access ya kuiona na kuweza kusoma na kuelewa. Sasa mapungufu, baadhi ya mapungufu yapo. Sasa watu ndio wanazungumza hayo mapungufu ambayo ni mengine ni ya shida, ambayo yanaonekana kwamba tunaweza tukajikuta tumeuza nchi kwa mikono yetu.
ambayo ni
Sasa kama mtu anakuambia kwamba hakuna mahala popote mkataba huu unaweza ukajitoa, kama ni kweli hicho ndicho kinashtua watu. Sasa ukomo, lakini jana nilikuwa nasikia ukomo unaweza kuwa ukomo katika hiyo makubaliano, unaelewa?
komo mikataba inayofuata.
Kwamba hii mikataba inayofuata, kwa sababu huwezi kusema ni ukomo. Kwa wakati mwingine mikataba inaweza ikatakiwa. Ukisema ukomo hautafanyaje? Hauwezi kuendelea tena. Ni vitu vya namna. Sasa vitu kama hivyo vitakiwa viwe vinaongelewa, watu wavielewe. Sasa mtu anasema hakuna ukomo, ameshasema hakuna ukomo.
Kwa sababu ya hatujui sheria wakati mwingine, na hiyo watatusamehe sana, hatujui sheria, lakini wanasheria nao wasituumize kwa sababu wanajua sheria. Hii nchi kinachoiharibu watu wanatuhujumu kutokana na nini? Na taaluma zao.
Na kwa nini wanaharakati, viongozi wa dini, waandishi wa habari, mawakili ama wanasheria sasa wananyukana?
Wananyukana. Hiyo ndio nimesema economic battle, ndio nimesema information battle, nimesema news battle. Kwa sababu gani? Ni battle ya kiuchumi. Kila mtu ana mtu anayempigania kwa sasa hivi. Ukaona mtu anapiga kelele, ni wachache sana, labda 0.5% ndio wanazungumza ukweli natoka moyoni, lakini walio wengi, kisikia mtu anapiga kelele ni kwamba kuna maslahi yake yamekanyagwa. Sijawahi kuona mwananchi wa kawaida amenyang'anywa ardhi yake ambaye anaimiliki kihalali, waziri kanyanyuka, mbunge amenyanyuka, mfanyabiashara kanyanyuka kulikemea hilo. Sijawahi kuona. Kwa nini hili? Kwani hii nchi mambo ambayo yatendwi haki ni machache? Ni mengi tu, kwa sababu unapokuwa na watu milioni 40 na kitu, 60 na kitu, na tabia ziko zaidi ya 60. Unaelewa? Kwa hiyo ni tabia zetu. Kwa hiyo tunajiuliza ni kwa nini waandishi wa habari nao wamenyanyuka, wanaharakati nao wamenyanyuka, wanasiasa wamenyanyuka, wanasheria wamenyanyuka. Kwa hiyo wamenyanyuka kila mtu.
Viongozi wa dini.
Hivi viongozi nao wa dini wamenyanyuka, lakini unachoangalia unachokifanya unakuta kila mtu anavutia upande wa sehemu fulani. Hiyo ndio tunaita economic battle. Na hiyo inatokana na nini? Wanaochakata waandishi wa habari, information battle and news battle ni kitu cha hatari sana katika maisha.
Okay, Moze, tuliona kwenye maboresho ya sheria ya madini, tuliona kwamba sasa hivi mwekezaji akija, aidha ataingia ubia na Mtanzania au kama ni uwekezaji mkubwa serikali itakuwa na ubia 16% kwa sasa kama sikosei, 16% kati ya 100 serikali iko pale inapata. Kwenye hii mikataba mingine unaonaje? Je, ni sahihi tumwachie mwekezaji bandari au kuwe na share angalau serikali iwepo pale ndani kwa ajili ya usalama wa taifa pia?
Wao serikali wanakuambia kwamba hawajauza na si kinachozungumzwa kwamba ni kweli wameuza. Kuna baadhi ya sehemu ambayo wamebinafsisha, lakini ni lazima tuangalie tunapobinafsisha. Kuna sehemu ambazo nimesema hapo awali very sensitive, sehemu ambazo ni za hatari sana, ambazo ni hatari kwa usalama nini wa nchi. Sasa kama wewe ni mwenda wazimu na kwenda unabinafsisha sehemu ambayo unajua kwamba nchi itapata shida, mapitio ya kupitia silaha, yes, yeah, ni mapitio ya kupitia silaha.
Kwa mapitio ya kupitia silaha
Lakini nikakwambia nani yuko nyuma ya DP World? Sawa, ni wafanyabiashara wana hela, lakini nani anayewasukuma? Lazima tujiulize. Kabla hujamruhusu mtu lazima umjue vizuri. Nyeupe ni nyeupe. Hii shati aliyovaa hivi ni nyeupe kweli? Hii shati aliyovaa ni nyeusi? Je, huku kwenye mwili kuna vest aliyovaa? Ha? Hiki kiatu alichokivaa ni cheusi kweli? Lazima tuende tukaangalie ni kweli ni cheusi, tujiridhishe. Sasa kama tunafika mahala kwa kweli we are lagging behind. Na ndio maana unazisikia hizi kelele. Lazima turudi kwenye ethics za kuscout, umeelewa? Na kufanyaje, na kuvet mambo fulani fulani, ili tuyajue, tuyascan, ili tuyajue, tujiridhishe. Huwezi kutoa kitu tu hujakifanyia utafiti wa kutosha. Lazima tufanye utafiti wa kutosha na lazima tujiridhishe huyo mtu tunampa ana tabia gani. Jamani, tukumbuke kama kuna Mungu, kuna mahala tutajibu kama kuna mtu mwenye mawazo hayo. Lakini nadhani rais ana nia njema. Maana nimemwona sema wanaparangua, wanapinga huku huku nyuma kushoto. Ni kweli. Ukiona watu wanapinga, ujue kuna watu wako wana akili nyingi na wana akili za kufikiria, wanaona mbali ili mambo yasije yakafanyaje. Na mtu mwenye akili unachukua wale watu wote ambao wana mawazo mazuri, unawashirikisha katika mambo yako unataka kuyafanya. Tusione anayezungumza tukamfanya adui, lakini at the same time kwenye hili tusitishe watu. Nadhani hata mzee Bukuku juzi amesema tusitishe watu. Mjadala sio kutisha watu, kwa sababu kwenye mjadala, kwenye ukweli, uongo ufanyaje? Hujitenga. Kwani mpaka utishe watu, una kitu gani ambacho wewe unakiona hapo eh? Ukishaona mtu kama hana hoja ndio mtu sasa kiongozi mkubwa anasema kwamba hatutakubali mtu upotoshaji, wakataka kupotosha na nini. Hapana, tukifika huko unaanza kutia mashaka. Mimi nadhani kwa hiyo nadhani serikali iko makini na nadhani hii haiwezi kulifanya mpaka ijiridhishe.
anaitwa kuhojiwa.
Na tusiite watu majina kwamba labda Binagi ni mpinzani. Kupinga, maana kupinga ni nini? Upinzani sio kwamba ni uadui. Mtu anakupinga kukuonyesha ila kuongezee mileage. Akasema, hivi kumbe anachokisema ni sahihi. Hebu unajua adui anaweza kukwambia mambo 100. Yakatae 95 lakini matano yachukue wafanyie kazi. Utaenda na kwenda vizuri sana. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kaiona nchi yake ni mbaya na akaona kiongozi wake ni mbaya. Hata Biblia, waheshimuni wenye mamlaka. Lakini hata wenye mamlaka nao wawatendee haki wanaoongoza, wanaowatawala. Huo ni msumeno bwana. Narudia, does law talk or talk of law?
Shukrani sana Moses Mathew. Basi mtazamaji, kwa leo tuishie hapa. Tutaendelea kuleta mijadala zaidi. Lengo ni kufikia makubaliano ya pamoja kama taifa kuhusiana na swala hili la uwekezaji wa bandari na hata masuala mengine ambayo yatakuwa yanaibuka katika taifa hili la Tanzania. Naitwa GB Pazo, hii ni BMG Online TV. Hadi wakati mwingine, bye bye. Moses, shukrani sana.
Asante sana.